Okay, this is Smart Channel Power Channel, so Mr. IQ Newton. My name is Rickson. Leo nakwenda kupa method ama idea mpya ambayo itakusaidia wewe mtumiaji wa smartphone kwenda kufanya usajili kwenye account yako ya Telegram ama kulogin kwenye account ya Telegram. This is a free, ni free, ni free kabisa. Nisikilize, lakini kabla usisahau kusubscribe, kufollow na kulike my YouTube channel. First of all, naingia Play Store. Kisha ingia Play Store utaandika hapa hiyo Telegram. Hii ni njia rahisi sana na inafanya kazi. Cha kufanya tukao nifuatishe, usiache kufollow, kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa umefanya kazi, ili uweze kupata updates na video kali kama hizi. Utainstall hiyo Telegram, lakini pia hapo hapo unatakiwa uhakikishe una VPN. Sio kila VPN hii hapa ambayo nakuandikia hapa, tuandike moja, uandika kidash, unaandika moja tena kidash, moja kidash, unaandika moja tena hiyo nukta, then una search hapo, itakuja tu yenyewe VPN C hapa imeandikwa hapo 111, hiyo app nini ni haya. Mimi lakini tayari nimesha install, kwa hiyo sihitaji tena kuinstall. Kwa hiyo ambayo utakuwa huja install, uta install then utaendelea hapo. Je, nianze moja niweze kuelekeza. Wacha ni click kwa kuokoa muda, nisifute nianze kudownload tena. Hii ni method, new methods ya kufungua Telegram account free kabisa bila kulipia ile SMS AI. Utapokea kodi kutoka kwenye account yako ya Telegram. Hapa ninachokifanya ni click ili nianze upya ili uweze kunielewa vizuri. OG. Telegram fanya installation ili tuweze kuendelea. Telegram. Hapa inafanya installation, tuvumilie kidogo. As soon possible. Nasubiria hapo ikimbize. Hapo inafanya installations. Usiruke steps, nisikilize kwa makini ili uweze kuelewa, lakini ili usipate kwenda kupata, ili upunguze zile changamoto ama maswali. Wewe nisikilize tu, hii njia inafanya kazi kabisa kwa 100% kwenye device yoyote ile. So kwa inamaliza hapa. So network yangu iko chini kidogo, Mbps ipo ndogo, lakini inaenda hiyo, inamaliza iko 19. Okay, 93. Okay guys, usisahau kusubscribe, kulike na kufollow kwenye my YouTube channel. Nimerudi tena, nilipotea kidogo lakini nimerudi kwa kasi sio ya kawaida. Yo, hapo inafanya installations. Installation. Yes, hapo tayari ikishafungua kama hivyo, kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa, unatakiwa ufanye setting hizi hapa. Utaigusa hii, utaihold, kisha hold utaingia kwenye hii info hapo, au utaenda kwenye setting mwenyewe, utaingia kwenye info, itakuleta kwenye hizi option. Ikikuleta hapa, unachukua uzipe, unakuja unaingia hapa kwenye permissions. Sawa eh? Utazipa hizi zote allow, utazi allow zote. Sawa eh? Kwa mfano mimi hapa nitagusa allow kwa muda zote. Zote ziwe sawa hapa, zote nimeziruhusu. Zote ziweze kufanya kazi hapo, sijui call nini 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 nini, zote zipo on. Okay, tuko pamoja. Sawa, tunaenda hapa notification, mbona bado iko blocked? Utairuhusu. Sawa, tukuja hapa kwenye calls logs notification not allowed, bado hazijaruhusiwa zingine, utaziruhusu mwenyewe hapa. Contacts sijui nini uta allow, location uta allow, sawa. Kwenye hiyo uta allow, music allow, kwenye hiyo nini uta allow vizuri. Hapo kwenye phone allow, Kwenye photo na allow vizuri. Baada ya hapo huku napo tukaioni hivyo. Sawa. Baada ya hapo unakuwa tayari umeshaziruhusu zote. Utashuka huku chini chini kabisa huku pia unataka tukuruhusu, ruhusu zote tu hizi zote na ruhusu, unawasha zote permission. Sawa, na allow zote. Okay. Baada ya hapo tumeshamaliza step ya kwanza. Step ya pili unakwenda kufunga VPN yako. Sawa. Ukishafunga VPN yako itaanza kufunga kama hivyo, utagusa next and then uta accept. Sawa. Hapo ukisha accept uta allow, utakataa, mimi nita sitoruhusu hiyo kitu notifications. Hapo nita connect, utagusa hicho kimshale hapo, ita reloads. Kisha reloads, utasubiri naandika connected mpaka pale itakapokuandikia connected, you are connected to the server. Utasubiri hapo kidogo tu, subiri kidogo, nataka tuwe mvumilivu kidogo. Sasa natafuta server, checking connection, you are connected, your internet is private. Haya, baada ya hapo kishafunga VPN yako, utaingia Telegram account kama hivyo. Kishaingia Telegram, utaandika namba yako hapo ya simu ambayo unaitumia. Utaanza na kodi ya nchi yako. Kama mimi ni Tanzania, nitaanza na 255, ama juu pale uta search Tanzania kwenye bar. Hapo utaandika namba yangu ya simu. Kishaandika namba yangu ya simu, na hiyo namba yangu natumia WhatsApp, ukitaka kunicheck utanicheck tu fresh hapo. Haya, unasema this is incorrect, sorry, nimekosea hii namba, nataka ni edit. Hapa nimeandika okay, fine, nimekosea kweli. C255. Baada ya hapo utasubiri wakati nafanya verifications. Nasubiri kidogo. Nasubiri kidogo. It says it is working. Wamekuandikia please enter the code sending to your Gmail. Hiyo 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 hapo ambayo imetumwa kwenye nanili. Kwa nitakuja kwenye my Gmail, nitaangalia hapa. Shughuli imechelewa. New method and tricks, naona notification pale juu imekuja ya nini hapo, iko wapi? Haijakuja, sorry. Nitaingia kwenye Gmail yangu. Gmail, wala Gmail hapa. Nitaingia kwenye Gmail hapa, then nitacheck codes. And then codes utaziona zimekuja 57 66 43. 56 ngapi? Hakuna mambo ya nini wa, sorry, nimekosea wapi tena? 57 66. I see. Zimetuma kodi, kumbe nilikuwa naingiza kodi tofauti. Kodi ni hizi hapa juu ambayo 42 72 72 5. Yes, ya verified tayari hapa. Actually nishaingia kwenye my account Telegram. Thank you guys, thank you everyone, thank you for watching. Hakuna kulipia, hakuna chochote. Let's go for one video.